Bwana, tuko na washindi wa PARI Match ambao wanaelekea rasmi Dubai mara baada ya kufanikiwa kuwa wao ndio wameshinda kwenye lile zoezi ambalo tulikuwa tunalisikia kila siku, matangazo yakifanywa kama ulifikiri ni masihara. Hawa ni moja kati ya washindi ambao wanaondoka na ndege ya Fly Emirates moja kwa moja kwenda Dubai. Mheshimiwa, kwanza nikupe hongera ya ushindi.
Asante sana. Jina naitwa Amadi, natoka Tanga. Ni mshindi wa PARI Match kwa kucheza na Aviator.
Kwenye ushindi ambao pengine umeupata wakati promo zinaanza mwanzoni kabisa, watu wanazungumzia kwamba huu mchezo ukicheza utashinda, ukifanya hiki utapata ushindi. Wewe ni moja kati ya watu ambao pengine walifikiri labda ni stori za mitandaoni, haliwezi kutokea.
Nilifikiri kwanza ni uongo, sio kweli, lakini baada ya kucheza Aviator nimeshinda. Na leo niko airport naenda Dubai.
Ilikuwa ni mara ya kwanza unacheza Aviator,
Alikuwa anacheza mara nyingi lakini sijabahatika kushinda.
mara hii bahati ikaangukia kwako.
Yeah.
Nini ambacho unawaambia pengine wale ambao wanaona nyinyi ambao mnashiriki kucheza Aviator wanafikiri pengine ni michezo ya kitapeli, unawaprove vipi kwamba hii PARI Match haiko hivyo?
Naambia PARI Match haiko hivyo, ni ya ukweli na nawashauri wacheze Aviator na wanashinda. Ni kweli kabisa.
Kwenye bonus zote na washindi wote na aina yote ya ushindi, ulitegemea pengine ushindi mkubwa namna hiyo ungeweza kuanguka kwako?
Kabisa kabisa. Ningeweza kushinda zaidi na zaidi.
Neno moja kwa PARI Match ambao ndio wanakupeleka sasa rasmi Dubai
Nashukuru sana PARI Match, waendeleze juhudi za kuwapeleka watu Dubai.
na washindi na watu wengine.
Na washindi wengine wapeleke.
Bwana mjomba, hongera sana kwa kuwa moja kati ya washindi kwenye hili zoezi. Aviator imelipa.
Aviator inanipandisha pipa sasa hivi na hizi ni ndoto ya kila kijana by the way. So mimi nimetimiza ndoto yangu kupitia PARI Match na Aviator, ndo tunakimbia tena tunakwea pipa bwana.
Mwendo wa Dubai.
Mwendo wa Dubai bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Yeah.
Ulikuwa ni moja kati ya watu ambao walikatishwa tamaa na baadhi ya maneno kwamba bwana hawezi kupatikana mshindi kwenye hili.
Yaani miongoni mwa watu ambao hawaamini sana, walikuwa hawaamini hivi vitu, ni mimi mmoja wapo. Lakini namshukuru Mungu, katika watu pia waliobahatika kucheza mara chache na kushinda ni mimi, kwa sababu nilivyoona nani zao matangazo yao kuhusu cheza Aviator, twende wenzetu Dubai, nikaona ngoja nijaribu tu. Sikio namshukuru Mungu. Asubuhi napigiwa simu naambiwa ni kitu ambacho sijaamini, na leo hii ndio hivi, kijana kama kijana naenda zangu Dubai ambapo sijawahi kufikiria. So I thank God by the way. Ni kitu kizuri sana na ninajivunia na mimi kucheza na kuwa mshindi. Ndio hicho, tunamshukuru Mungu.
Tegemea utakuwa balozi wa aina gani wa PARI Match baada ya huu ushindi, na wengi walikuwa wanakukatisha tamaa wakiamini pengine hakiwezi kutokea chochote.
Da, ubalozi wangu mimi nahisi hata pale macho yenyewe nishawashinda mpaka muda huu. Kwa sababu gani? Nitakuwa ni balozi mkubwa na zaidi ya mkubwa kulingana na kutimiza ndoto zangu, kwa sababu nilikuwa naona tu Dazeti Dubai wapi, lakini mpaka imefikia stage hii kwamba ndo naondoka mguu wa kutoka naenda pale ndani na departure na mimi naenda kukwea pipa. Mimi kuanzia leo ni balozi wao ambao sidhani, na ndugu zangu, kwa familia nzima sasa hivi inacheza PARI Match. Sio baba, sio bi mkubwa, sio wadogo zangu.
Kwa nyumbani umeacha msawa.
Aya, sasa wewe tayari hapa. Sasa hivi wanachekelea kwa sababu yangu, kwa nini na wao wasijiunge? Namshukuru Mungu bwana, hichi kitu kipo na nawashauri watu, nawashauri vijana wenzangu wana ndoto. Sasa hivi nimeshapata fursa hapa, naenda japo sio kuenjoy peke yake, pia nilikuwa na ndoto ya kwenda kule kuangalia baadhi ya sehemu za biashara ninazoweza kwenda kufanya, kusafirisha vitu. Kwa hiyo ni miongoni mwa fursa ya mimi kwenda kujionea na kwenda kupata ufafanuzi kidogo. Kwa hiyo ni kiufupi ni kitu kikubwa kwangu mimi.
Hebu mwambie vile unajisikia muda huu kuwa hapa mara baada ya hizo zote ambazo umezungumza, kukatishwa tamaa, kuambiwa ushindi haupo, na mwisho wa siku PARI Match wanatimiza ndoto yako. Uko airport sasa hivi unaona kabisa departure ile, kilichofuata ni wewe kwenda kuingia na kwenda kufanya masuala mengi.
Mimi ninavyojisikia hapa nahisi sijui tuseme mfano wake ni utolee gani, ni utoe mfano gani, lakini siwezi kuelezea. Wenyewe wanasema kuna ile hisia feeling ambayo kwa sababu mimi mwenyewe naona kama mnanichelewesha bwana. Nataka kwenda tu nikakalie city sasa hivi bwana. Lakini ninavyojisikia nahisi siwezi nikaelezea hapa, lakini ni furaha. Nahisi mtu yeyote anayejua kwamba kuna ile furaha ambayo hata kuielezea unashindwa jinsi gani uanze.
Ni mimi. Si.
Tumalize na neno moja la shukrani kwa Pari Match sasa.
Da, by the way, naishukuru sana Pari Match kwa kunipeleka Dubai, na washauri vijana, wazee, kwa sababu haina umri, haina rika. Hakuna mzee asiyependa kwenda Dubai sasa hivi wala kwenda Europe. Pia kuna fursa kibao wanazo. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu, wazee, rika zote wajiunge, wapakue application ya Pari Match, waangalie fursa zake. Watu kibao sasa hivi mtaani unamkuta anakwambia hana msingi, hana nini. Haya, mimi sasa hivi nishaweka hela yangu mfukoni hapa, nishatumia wazazi, naenda pia na Dubai. Ningekuwa mtaani na 10,000 ningefanyaje muda huu? Kwa hiyo nawashauri pia wakaangalie fursa, wakaangalie bahati nasibu zao. Huwezi kujua Mungu alipokuwekea riziki yako.
Mimi nikutakie kila la heri.
Da, asante sana.